Watu wengi hawamchukulii serious sana eh.
Hawamwimbi.
Watu wanasema Ateba Ateba, lakini Mukwala ndo the best sana, anakuja kuonyesha kwamba ana kitu. Mukwala ana magoli 9, Ateba ana magoli 8. Kwa strikers wa Simba mpaka hivi sasa, ukiangalia kwenye kile kikosi chao pale, unaweza kusema kwamba Mukwala ni the best sana kwa Ateba, japo ili tushaligusia sana, lakini natamani pia kujua mara baada ya mechi ya leo, je, mikimbio ya Mukwala, lakini pia ukiangalia lala position yake kwa uwanjani, lakini pia ukiangalia vile ambavyo ana uwezo wa kuwatesa mabeki, ukikompare na Ateba Mbida, nani the best kwa Simba kwenye ushambuliaji pale?
Yes. Unajua mara nyingi makocha wengi wanakuja na game approach tofauti kabisa ndani ya kiwanja.
Sema baba.
Na
Naam, karibu ndugu yangu.
Yes, unajua makocha wengi wanakuja na game approach tofauti kabisa ndani ya kiwanja. Na unajua makocha wengi huwa wanaamini kwenye kila mshambuliaji ambaye anaenda kumtumia, anaenda kumpa kitu bora zaidi ndani ya kiwanja. Ukiangalia kwa kocha Fadlu Davids, nafikiri mimi binafsi naweza nikasema kwamba kwa klabu ya soka ya Simba, mshambuliaji pekee ambaye namuona anaweza kaendana na wale watu ambao anacheza nao pale mbele ni pamoja na Mukwala kwa sababu ya aina ya uchezaji wake. Sitaki kusema kwamba Leon Ateba ni mchezaji mbaya, hapana. Najaribu kuangalia namna ambavyo anacheza Steve Desse Mukwala ndani ya kiwanja. Wakati anakuja kwenye kikosi cha Simba, watu wengi walikuwa hawamuimbi kulingana na ufinyu wa nafasi ambayo anaipata. Lakini jaribu kuangalia kwenye kila mechi ambayo anaenda kucheza Steve Desse Mukwala, anakupa 9 ya 10 ama pengine anakupa 8 ya 10. Ukiangalia kwa Leon Ateba kuna baadhi ya mechi ambazo anaenda kucheza, unaweza ukakaa umekaa karibu na shabiki wa Simba akakwambia bana, mimi natamani pengine ingie Mukwala kwa sababu ya kile ambacho anaenda kuonyesha ndani ya kiwanja. Na tofauti yao ni moja tu. Leon Ateba ni moja kati ya wachezaji ambao anaweza kukaa kwenye wale watu wawili wa katikati kwa maana ma center back. Lakini Steven Desse Mukwala ni moja kati ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kwenda kutanua zaidi mapana ya uwanja, kwenda kuhakikisha kwamba mabeki wa timu pinzani hawapati space ya wao kwenda kukaa karibu zaidi na wachezaji wa timu zingine. Na ndio maana unaweza ukaona kuna baadhi ya magoli ambayo anayafunga Steven Desse Mukwala ni tofauti na magoli ambayo anafunga Leon Ateba, kwa sababu Steven ni moja kati ya wachezaji ambao anaweza kukaa zaidi kwenye zile space ambazo zinakuwa zimeachwa na timu pinzani. Anaweza kukaa kwenye njia ambazo wachezaji wengi wa Simba wanaweza kwenda kutumia kutengeneza nafasi. Lakini licha hivyo pia amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao anahusika zaidi kwenye movement nyingi za Simba kwenye kufunga magoli. Angalia mechi dhidi ya Coastal Union ambayo magoli yote ambayo ameyafunga ama yale magoli yote matatu ambayo amehusika kwenye kufunga, unaweza kuona namna ambavyo alikuwa anaenda kupishana na baadhi ya wachezaji wa Simba. Unaweza ukamkuta kwenye eneo ambalo yupo Elie Mpanzu, unamkuta kwenye eneo ambalo yupo Jean Charles. Lile ni kuhakikisha kwamba anatoka kwenye ile eneo anaenda kutafuta nafasi nyingine ambayo anaweza akapata nafasi ya kufunga. Kwa hiyo nafikiri kwa Steven Desse Mukwala kwenye mechi ambazo mimi nazitazamia kwa klabu ya soka Simba, nafikiri kwa kocha Fadlu Davids ameamini zaidi Mukwala kwa sababu ya performance yake, lakini pia namna ambavyo anacheza kwenye kikosi cha Simba.
Yes. Lakini ni kama Mukwala magoli yake ambayo anafunga, Reza kawa anafunga kwenye mechi moja anatupia magoli mawili matatu, alafu mechi inayokuja kimya, mechi inayokuja anafunga. Hauhisi kwamba inawezekana ndo inamfanya kocha Fadlu mwenyewe akaanza kufikiria huyu ananipa mara moja, yaani ni kama mechi hii ananipa afu mechi ijayo anipi. Kwa nini simweke Ateba pia pale?
Unajua hata ukimzungumza Ateba pia ni aina ya wachezaji kama hao. Lakini mimi ambacho nakitazama kwenye kocha Simba na kwa Fadlu mwenyewe pia, nafikiri kwangu mimi naweza nikasema kwamba kwa Fadlu ana aina ya wachezaji ambao yeye anaweza akawatumia, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao kwenye kikosi chake bado unaweza kusema hajawaamini moja kwa moja, kwa sababu tumeona kuna kundi la wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Simba lakini hawapati nafasi kubwa ya kucheza, lakini in the end of time wanapopata nafasi ya kucheza unaona performance yao inapokuwa kubwa ndani ya kiwanja. Mara nyingi tunamuona Steven Desse kuanzia kwenye mechi ya Kagera, kama nitakuwa nakumbuka vizuri, ni mechi ambayo pia ilitokea bench, lakini ukiangalia kwa Leon Ateba ambaye alianza, unaweza ukaangalia performance yake ilivyokuwa ndani ya kiwanja. Ameingia kutokea bench and then kwenye huo mchezo anaenda kuhusika kwenye magoli matatu. Kwa hiyo kila anachoingia kwenda kukifanya ndani ya kiwanja inaonyesha kwamba ni mchezaji ambaye anajitofautisha na mtu ambaye anaanza kwenye eneo mara kwa mara. Leon Ateba, yes, amekuwa ni mchezaji mzuri, lakini ukihitaji pengine ubora wa Leon Ateba kwenye mechi ambazo anazicheza kwenye mechi back to back unaweza usizipate, lakini ukipata mchezaji ambaye anatokea benchi kwenye mechi moja anaenda kukupa kitu bora zaidi, maana yake ni kwamba anakuonesha kwamba yeye ni the best zaidi kuliko yule mtu anayeanza. Kwa nafikiri kwa Simba na kwenye hilo eneo pia bado kocha Fadlu bado ana changamoto kubwa kwamba anaweza kumwamini nani kati ya wachezaji wawili, kwa maana Steven Desse Mukwala pamoja na Leon Ateba, wote ni wachezaji wazuri, lakini wote wanatofautiana kwenye matumizi ya namna gani ambavyo wanaenda kucheza, kwenye namna gani ambavyo wanaweza kutumia zile nafasi ambazo zimetengenezwa.
Lakini natamani kujua pia kwa Kibu Dennis Prosper, mkandaji huyu Moja kati ya wachezaji ambao wameimbwa sana eh.
Mkandaji. Yes.
Sitaki kuongea sana mimi. Tunajua ni siku gani ambazo hajafunga kwenye takriban siku 100 ngapi kule?
Yes.
600 ngapi?
Yeah, 98.
98. Lakini ukiangalia kwa siku ya leo ameonyesha performance bora. Nitakuwa namkosea heshima kama sitasema kwamba sitataja kitu ambacho alikifanya leo na pia ni man of the Man of the match.
Match.
Ukiangalia the performance yake iko vipi na kwa siku ya leo kuna watu pia walikuwa wanapiga kelele kwamba Kibu ni mchezaji ambaye hakupi kitu magoli, lakini kuna watu walikuwa wanaongea sana. Hata mimi ni mmoja kati ya watu nilikuwa nasema kwamba naamini kwamba Fadlu ni kama ni kocha ambaye anamtegemea Kibu sio kwenye kufunga au kwenye kuasisti. Anafanya kazi nyingi sana uwanjani, especially pale timu yake ambayo inakuwa inashambuliwa. Lakini kwa siku ya leo tumeona timu ikishambuliwa yumo, timu ikienda kushambulia vibaya vibaya, huyo hapa goli mbili, lakini pia ukiangalia assist na man of the match amekuwa nayo. Performance yake vipi ndugu yangu?
Yeah, kwenye mchezo wa leo alikuwa na performance nzuri, lakini unajua watu wengi walikuwa wanamuimba Kibu ama wanamkosoa Kibu kulingana na kile ambacho anakifanya. Umetoka kuwafunga mara mwisho unafunga Young Africans the end of time, mpaka sasa hivi unakaa zaidi ya siku 600 huja concede goal lolote. Unaweza ukawa unastaajabu zaidi, lakini ukisema haja concede goal Yes.
Na mechi ya mwisho alifunga Yanga.
Na ni kwenye ligi, lakini ukitoka kwenye ligi kwenye michuano ya kimataifa anafunga. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba kwenye ligi pengine alikuwa na kama ana ligi yake pia, kwamba anacheza kwenye klabu ya soka Simba. Simba ni washindano wa ligi kuu, lakini pia yeye anacheza kutafuta goli lake la kwanza. Ujaribu kuangalia kuna mechi ambazo anazicheza, kuna nafasi ambazo anazipata Kibu Dennis, lakini unaona namna ambavyo anakuzitumia inakuwa ni tofauti kwake yeye. Lakini pia kwa siku ya leo unaweza kusema alikuwa na mchezo bora, amefunga, lakini pia unaona ameassist kwenye mchezo husika. Kwa hiyo nafikiri inawezekana kwa sasa hivi pia ile confidence ambayo alipoteza kwenye michezo ya nyuma ambayo tunamuona anacheza kwenye msimu mzima hajapata goli lolote, bado tunamuona kwenye msimu pia katikati ya msimu ndo tunamuona kuja kupata magoli mawili. Maana yake ni kwamba ile confidence ambayo alipoteza kwenye msimu uliopita sasa hivi inaendelea kurejea tena, kwamba anajua nimefunga kwenye ligi kuu sasa hivi ninafunga kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hata kwenye mechi zingine ambazo pia zimesalia kwenye ligi kuu pia na uwezo wa kuboresha namba zangu, naweza nikafunga magoli mengi zaidi. Kwa hiyo nafikiri kwa Kibu kwenye magoli ya leo unaweza kumpongeza, lakini pia kuna mechi ambazo yes Kibu leo amekupa kitu bora zaidi, lakini kwenye mechi ambazo zinaweza zikafuata pia unaweza ukasema huyu ndio Kibu ambaye amecheza kwenye mechi ya Dodoma. Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna maswali mengi pia. Kwa hata mimi pia
Kuna swali nilikuwa natamani kuuliza na nahisi umelijibu katikati hapa. Nilikuwa natamani kuuliza, je, zile ni kama deni kwa wana Simba kwa Kibu Dennis litakuwa limemalizika kwa siku ya leo? Maana yake hapo umekuja kusema kwamba kuna watu wanaweza kujiuliza kwamba ile Kibu wa Dodoma ndio huyu kweli? Maana yake hapo kuna vitu inaweza vikaa hapo vipi vipi?
Sure. Kwa Kibu nafikiri kusema kwamba wana Simba kwamba ni deni kwa amewalipa, kwangu mimi naweza nikasema bado, kwa sababu kwenye michezo ambayo amecheza mpaka sasa michezo 22 na unakuja kufunga magoli mawili, maana kwenye michezo 20 yote hujafunga goli lolote lile. Lakini ukisema kwamba amewalipa as ni mshambuliaji na ni winga, ukisema amewalipa deni, for me hapana.
mshambuliaji, Bwana, mara baada ya Lunya Simba kuondoka na ushindi kwa siku ya leo, amefanya tofauti wa point kati yake na wananchi Young Africans kuwa ni pointi 1 kwenye ile gap. Ukiangalia bwana, kwa siku ya leo mara baada ya kushinda Simba, tunaona Young Africans amecheza mechi 22 akiwa na pointi 58, lakini pia Simba mechi 22 pointi 57, lakini Azam anafuatia nafasi ya tatu, nafasi ya 4 Singida, nafasi ya 5 Tabora United, nafasi ya 6 JKT Tanzania, Fountain Gate nafasi ya 7, Dodoma Jiji nafasi ya 8, lakini akiwa na alama zake 27. Nafasi ya 9 yuko Coastal Union, Mashujaa nafasi ya 10, nafasi ya 11 yupo Kino Boys KMC, lakini pia nafasi ya 12 Namungo, 13 Pamba, 14 Kagera Sugar, 15 Tanzania Prison, 16 Ken Gold. Bwana Pamba nimefika hapo nikasita kidogo. Pamba Jiji. Bwana Pamba ilipandaga mpaka nafasi ya 8. Lakini ukiangalia wamekutana na mechi ngumu sana hivi karibuni. Walikutana na Yanga, akaenda kukutana ilikuwa nani akala goli 2-1 Kagera ile.
Yes.
Lakini ukiangalia Kagera mpaka hivi sasa pia nafasi ya 14. Natamani kujua kuna mtu nimeona muuliza hapo kwamba Simba na magoli mangapi, Yanga magoli mangapi. Ukiangalia Simba ana magoli 52 ya kufunga na magoli 8 ya kufungwa. Lakini kwa wananchi Young Africans wamefunga magoli 58, wameruhusu magoli 9. Ukiangalia hapo goal difference unaona kabisa kwa wananchi wanaongoza. Magoli kadhaa amepita Lunya Simba. Mbio za ubingwa vipi?
Mbio za ubingwa bado ndugu yangu, bado tuendelee kusubiri kwenye michezo ambayo imebaki, na ukiangalia michezo ambayo imebaki mpaka sasa hivi ni michezo 8 kwa kila timu. Kwa Yanga na Simba pia tayari wametai michezo, kwa maana michezo 22 22 wote. Kwa sasa hivi maana yake ni kwamba mmoja atakuwa anamtazamia mwenzake kwamba unadondosha alama wapi, mimi nije kucapitalize ile gap ambalo umeliacha.
Yes, sure.
Kwa hiyo ukiangalia kwa ya Simba, nafikiri hii alama moja bado pia ni alama kubwa kwangu mimi.
Kwenye mpira, eh?
Yes, kwenye mpira. Yaani mashabiki wa soka wanaweza kusema kwamba alama moja unaweza kupata kwenye mechi moja. Sasa unajaribu kuangalia kwenye mechi ambazo amesola nazo Young Africans. Nafikiri mashabiki wengi wa Simba wanaweza wakawa wanatazama hizi mechi za Yanga. Yanga bado hajacheza na Tabora, Yanga hajacheza na Coast mechi ya marudiano, Yanga hajacheza na Azam. Kwa hiyo zile mechi ambazo Young Africans amebakiza kwenye zile mechi tatu ambazo watu wengi wanazitazama kwenye mechi ya Tabora, mechi dhidi ya Azam pia. Hizi ndio mechi ambazo mashabiki wengi wa Simba wanaweza kuwa wanasema kwamba Yanga pengine anaweza kadondosha alama, lakini kwenye mechi ambazo unaweza kumtabiria mwenzako kadondosha alama ndio mechi ambazo pia inaenda kushinda. Na kwa ukijaribu kuangalia bado kuna ugumu pia kwamba ni nani pengine ataenda kuwa bingwa kwenye msimu huu.